Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Ebana, kama ni mfuatiliaji mzuri wa masuala mazima ya burudani, hautoacha kufahamu kwamba story kubwa ambayo ina trend sasa hivi wiki hii ya pili ya mwezi wa 11 ni story inayohusu tamasha kubwa la burudani la Wasafi Festival ambalo linatarajiwa kufanyika siku ya tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2019, nikimaanisha Jumamosi hii pale kwenye viwanja vya Posta Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Ni tamasha ambalo limekuwa likisubiriwa kwa hamu sana na wakazi wa Dar es Salaam. Mwaka jana halikuweza kufika Dar es Salaam, na sasa hivi wana Dar es Salaam wamepata nafasi kubwa sana ya kuweza kuwashuhudia wasanii wakubwa kutoka nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania pia wakitumbuiza kwenye jukwaa moja la Wasafi Festival ambalo ni tamasha ambalo linaandaliwa na Wasafi Media. Wasanii mbalimbali watashiriki katika tamasha la Wasafi Festival. Kutoka nje ya Tanzania kuna WIZKID, kuna Tiwa Savage, lakini pia Enos B atakuwa ni moja kati ya wasanii ambao watatoa burudani. Kwa Tanzania tu kuna zaidi ya wasanii 20 ambao watatoa burudani kwenye jukwaa la Wasafi Festival 2019. Sasa good news kutoka kwa DULLAH MAKABILLA ambaye ameweza kutugusia leo hii, imekuwa ni surprise by the way. DULLAH MAKABILLA bana amepata zari la kufanya kolabo na star kutoka nchini Nigeria, WIZKID. Haikuwa kwamba ni nafasi ambayo WIZKID aliomba labda brother tufanye kolabo, lakini kilichomtokea DULLAH MAKABILLA bana, alikuwa anamkaribisha tu WIZKID Tanzania kwamba karibu bro, umetajwa kwenye Wasafi Festival, basi karibu Tanzania. Hii inatokana na posta ambayo WIZKID alikuwa ameiweka kupitia Insta story yake. So DULLAH MAKABILLA akawa amemkaribisha tu, welcome home brother. Na kwa upande wa WIZKID alimjibu DULLAH MAKABILLA akamwambia thanks king, prepare the verse, vibe only, akimaanisha kwamba asante mfalme, andaa verse. Umeona eh? Check, DULLAH MAKABILLA naye akaamua kumjibu check email. WIZKID akamaliza akaweka emoji za vispika vile, akimaanisha kwamba ujumbe ameupata by the way. Na kwa upande wa DULLAH MAKABILLA yeye akamjibu tu okay. So DULLAH MAKABILLA bana amepata kolabo bana kirahisi sana, wakati kolabo kama hii wengine huwa wanaisotea sana, lakini kwa DULLAH MAKABILLA kumkaribisha tu bwana bro karibu Tanzania imempa nafasi ya kufanya kolabo na WIZKID. Tunafahamu kwamba WIZKID ni msanii mkubwa sana Afrika na duniani kwa ujumla, kwa sababu ukimtaja WIZKID sasa hivi ukienda Marekani, sehemu ambayo ndio soko la muziki lilipo duniani, hakuna msanii ambaye amfahamu WIZKID. Tumeona kwamba wasanii wengi wakubwa kina Rihanna, wakina P Diddy wameonesha kukubali kile kitu ambacho anakifanya WIZKID na wameonekana kuhang naye pia katika maeneo tofauti tofauti nchini Marekani. So hii ni nafasi kubwa sana ambayo amepata DULLAH MAKABILLA na ni nafasi adhimu kwa muziki wa Singeli, kwa maana utaweza kufika mbele zaidi. Tunategemea kwamba DULLAH MAKABILLA bana hato change muziki wake labda kwenda kuimba ki Nigeria, ile style ya ki Nigeria, bali atabaki kwenye Singeli ili mwisho wa siku WIZKID apate kile kitu ambacho anakihitaji kutoka kwa DULLAH MAKABILLA. So good news ndio hiyo kutoka kwa DULLAH MAKABILLA na WIZKID. Kuna collab inakuja kati ya DULLAH MAKABILLA na WIZKID, unaweza ukaisubiria hapa, tufahamu ni lini itaachiwa collab hii, lakini inabidi tuvumilie. Akitua basi aweze kufanya, asibanwe sana WIZKID mpaka mwisho wa siku akashindwa kufanya kolabo na DULLAH MAKABILLA. Bana, usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili uzidi kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. My name is Ricky Kisalala San. Social media, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ.